Hiyo ujumbe wetu mwaka huu unahusu ugonjwa huu wa COVID-19 na vyombo vya habari. Na kwa kifupi kabisa ni kwamba tunawataka waandishi wa habari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari na waendeshaji wa vyombo vya habari kuwa makini na usalama wa wanahabari na kuwa makini na uandishi wa mlipuko huu wa ugonjwa wa corona, jinsi gani ambavyo tunaandika na jinsi gani ambavyo tunawasilisha taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kuhusiana na weledi, lakini pia na usalama wa wanahabari katika kuandika janga la COVID-19.
Lakini mnazungumziaje hali ya usalama ya waandishi wa habari hususan kwa kipindi hiki cha janga la corona?
Kweli usiopendeza kwamba wanahabari na wenyewe wameanza kuwa wahanga. Kwa hiyo tumetoa mwongozo sisi kwa wanahabari unaohusu mambo mawili. Kwanza, unaohusu kujikinga, jinsi gani waandishi wanahabari wajikinge, lakini pili unaohusu uandishi wa kiweledi, uandishi wa kimaadili kuhusiana na janga hili la COVID-19.
Lakini nini ushauri wenu hususan katika kipindi hiki cha kuendelea kufanya ama kutoa taarifa za masuala ya corona kwa waandishi wa habari lakini pia vyombo vya habari?
Kila aliye kwenye nafasi na katika nafasi yake ahakikishe kwamba usalama wa mwandishi wa habari unawekwa mbele. Wasimamizi wa vyombo vya habari, wahariri, watambue kwamba kazi ya kuandika corona ni kazi muhimu, lakini ni kazi hatari vile vile. Usalama ni kitu ambacho kinaanzia kwa mwandishi mwenyewe, kinakuja kwa msimamizi, awe ni mhariri, awe ni msimamizi wa kipindi na kadhalika, lakini kinakwenda mbele kabisa mpaka kwa mwajiri au mwekezaji au mwenye chombo cha habari. Wote tuhakikishe kwamba tunazingatia usalama wa waandishi wa habari.